Pesa muda mrefu analizungusha.
Kwanza sio hekima kumvunja mwenzio mbele za watu.
Kiume siku moja nitakupa hela yako.
Mtoto mdogo unakuwa unamuona mtu mzima.
Nenda nyumbani. Kafanye.
Unasemaje? Toka jina langu lijai nimekupokelo. Unataka nini?
Ona, unajua mimi wewe nilichokuitia nini? Au unakuona payuka payuka? Hekima huna, heshima huna. Unajua mimi nilichokuitia?
Sasa shida yako unanitia. Nakusikiliza.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia, ila nakuona hauna hekima wala hauna busara. Kwa hiyo haina budi wewe nenda.
Hapo hujaniambia. Alafu nasimamisha kitu niambie. Kwa unajua simu unapona ina thamani gani? Au nakufuata nini? Na mkiniona sitaki mnisimamishe. Labda mdogo kwangu. Sitaki ujinga.
Sura yenyewe mbaya. Kama vile ulikuwa unajua mimi nilichokuitia. Kiuno kigumu kama injini ya fuso.
Bi mkubwa, afadhali nilivyokuona. Vipi kuhusu mzigo wangu?
Mwanangu, hata salamu.
Hakuna cha salamu, huu mguu unaojua nilichokifuata. Kwa hiyo nimefuata mzigo wangu.
Mwanangu, yaani mechenji yako si nilikwambia nitakupa? Yaani chenji ndo unanifuatilia hadi huko nyumbani. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Chenji yako nitakupa, hakuna tatizo. Mbona unanifuatilia hivi? Nataka siku hizi hamna hekima wala taazima kweli.
Mimi sina haja ya hayo mambo mengi. Wewe jana ndio umesababisha mimi nimelala na njaa kwa sababu umeacha huku nimeacha chenchi yangu. Kwa hiyo ungenigea haya mambo mengi yasingetokea. Nigea maokoto yangu mimi nikatae.
Ah, mwanangu. Nimekuwa nyumbani sasa chenji yako. Mimi nakuomba mwanangu, nisamehe. Nenda pale gengeni, utamkuta mwanangu atakugaia chenji yako.
Mkubwa, hayo ndo maneno sasa. Wewe muda wote unazunguka nini? Sasa hivi unaona hapa napotoka huu mguu naingia naenda kuijia chenchi yangu. Maana najua toka jana mimi nimelala njaa.
Sawa mwanangu, utapata chenji yako gengeni. Lakini mwanangu, ukumbuke kitu kimoja. Hii ni dunia. Kuna leo na kesho. Leo umenidharau mimi kama mama yako au bibi yako. Kesho utakuja kumdharau mtu mwingine. Utakuja kupata kitu kibaya mwanangu. Dunia imebadilika sasa hivi. Da, watoto wa sasa hivi hamna hekima wala taazima wala heshima kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Hamumuogopi kabisa Mungu wenu. Haya yameisha, nenda mwanangu kachukue hela yako.
Bi mkubwa, asikia hayo maneno ndio yameandikwa hata kwenye vitabu yapo. Hata mtu mwenyewe alioandika ni mtu tu kama sisi hapa. Ngoja mimi niende nikapate chenchi yangu.
Mbona leo uko peke yako, kwani mamako hajakuja?
Leo mamangu hajaja, ni kapumzika.
Aha, sawa. Mbona jana ulisema tutasoma swala la hekima?
Bora alivyokumbuka swala la kusoma hekima na adabu, kwa sababu tunatakiwa tusome heshima, adabu na hekima kwa sababu ya kuheshimu wazazi wetu na watu waliotuzidi umri.
Hekima ni nini na adabu ni nini? Mbona unanichanganya?
Hekima ina maana nyingi sana. Hekima ina maana moja, inatakiwa tuheshimu wakubwa na wadogo, na haitotokea kuto kumheshimu mkubwa alikuzidi umri. Na pia hekima ni busara, busara ambayo mtu akikwambia kitu unaweza kumsikiliza kwa busara. Wote tunabidi tuwaheshimu wakubwa.
Vipi ndugu yangu?
Salama tu.
Habari za mihangaiko?
Kabisa mimi salama.
Mbona ndugu yangu kwa hai hai sana?
Ndugu yangu bwana, mimi napotoka natokea huko kwa bi mkubwa mmoja hivi.
Kwa hiyo bi mkubwa anaendaga juzi kununuaga bidhaa, nilipoenda kununua pale kuna chenchi yangu ikabaki. Kwa hiyo ile chenchi katika kudaidai akasema hana. Sasa hapo ilibidi anirudishie chenchi yangu ili nifanye mazingira ya kula. Kwanza yani hapa nilipo njaa inauma, yani hata sielewi. Yani hapo unaponiona nipo hai hai naelekea gengeni kwenda kufuata chenchi yangu ili nifanye mazingira ya msosi.
Kwa ndugu yangu ndio kusema mpaka saa 9 hii hujakula. Kwa nini usiende saa tangu asubuhi kwenda kufuata hiyo chenji?
Kwa unajua bwana, asubuhi unakuwa kuna mambo mengi, watu tunatafuta kazi hapa na pale ili tupate tupige ishu kidogo tupate vihela. Kwa hiyo ndio maana ukaona muda huu ndo naenda ili.
Rafiki yangu kwa kunielewesha heshima, adabu na busara. Inabidi tukaelimishe marafiki zetu.
Sawa, kuelewa hilo rafiki yangu.
Kweli nyanya za leo nzuri sana.
Nyanya za leo nzuri, usiponunua hapa nyumbani utaisha mapema.
Sawa ndugu yangu, wewe wahi. Unaonekana una njaa sana, ndio wahi kwenda kuchukua chenji.
Haina shida ndugu yangu bwana, tutaonana siku nyingine bwana, Mungu akipenda.
Sawa, inshallah.
Amina.
Ila mwenzio naondoka likizo,
Kweli utaniacha peke yangu, nitakuwa mnyonge.
sitochelewa kurudi.
Sawa rafiki yangu, wewe nenda tu, mimi nitaelimisha marafiki zetu.
Dunia ina changamoto sana.
Sasa dunia ina changamoto gani? Wakati naona mambo ya bulbul. Sasa hivi tena hii ni siku ya weekend, tena upo nyumbani.
Ndugu yangu, kuna siku nilikuwa napita mtaani nikakutana na blaza. Huyo blaza alikuwa ananidai mimi, akaja tu aliponiona hajaniuliza kitu chochote, akaanza tu kunikaba kuwa anadai ananidai. Sasa mimi hajajali umri wangu wala nini, akawa tu ananikaba. Bahati nzuri akapita kuna dada ndo akaja akanisaidia pale.
Tena posa ilivyokuwa na mama.
We mtoto vipi? Ndio adabu gani ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo? Mbona una adabu wewe? Umefika kwanza bila salamu. Umefika tafadhali ilivyokuwa na mama mpaka unashtua watu, ukitoa watu roho.
Kwa hiyo wewe unasubiri salamu yangu mimi. Kwa mtu mama mwanao anamtaina zunguke zunguke na kusema sijui hekima busara ndo nini? Kwa mtu mama mwanao wote hamna akili.
We mtoto. Hey. Leo unafikia kunitukana mimi unaniambia mimi sina akili. Yaani kabisa kabisa unatamka kwenye nafsi yako, kwenye kinywa chako mimi sina akili. Jamani, dunia imebadilika. Asiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yaani sikutegemea. Hata watoto wadogo mnachamba watu wazima. Hey, hey. Kwanza ninachokuambia kuanzia sasa hivi nikalie mbali tena niogope. Nakwambia hivi nitakufanyia kitu kibaya, hautakuja kukisahau maishani mwako.
Ila mwambo ulimkopa tena kwa mkopa 500.
Ndiyo, mimi nilimkopa,
Kwa tayari ulikuwa ushamlipa.
mimi bado sijamlipa, na hapa yenyewe ananitafuta kwa hali na mali.
Kweli changamoto. Ila usiwaze wala nini. Kila kitu kitakaa sawa.
Asante sana ndugu yangu kwa ushirikiano wako, maana nakupendaga, ila sio mbaya, yataisha tutakaa sawa.
Au nikisha kwa kitu chochote maishani mwangu, umesikia eh? Na wewe mwanao nitakutana naye sehemu yoyote mimi na yeye.
Dunia imebadilika. Anakuja kunichamba mimi mtu mzima, yule mtoto. Hey. Sijawahi kuona kabisa katika maisha yangu. Hichi ndo kizazi kipya hiki eh?